Yo Big, miongoni mwa wasanii wenye voko kali mkoa wa Dodoma ambao wana punch wakishika kipaza unatamani uone nini kinafanyika.
Yeah.
Bana, mambo vipi?
Uhakika mzee mwenzangu, naona ushindi mwingi international good thing. Tuko ndani ya Usandawe, Usandawe. Mama Lendi.
Geuka nyuma, geuka nyuma.
Naona banners.
Kava la kwanza lina Miriam la Smaina. Kava la pili la Zafari na Maisani Artist. Kava lako liko wapi mzee wangu?
Kava langu ndo hili hapa limesimama mbele ya kamera na hizi mic tunaishi Kinyamwezi. This is hawa wote ni ndugu zetu ambao tuna join pamoja kwenye movement kwa ajili ya kulifikisha hili swala liweze kwenda kiinternational zaidi, au vipi bana?
Yeah.
Naona mama Mbeleje kasogelea kidogo kipaza. Tuko pamoja, ni upendo.
Okay. Tuko na
Kitu ambacho watu huwa wanajivunia sana kumwangalia Big ni sehemu ya ucheshi wake, au sio bwana?
Yeah. Yeah.
Sehemu jinsi anavyokuwa charming, ni mtu ambaye anaishi na watu kawaida licha kwamba ana jina kubwa mkoani Dodoma.
Yeah.
Ni kitu gani wewe unajivunia kufanya kwa mashabiki wako licha ambao wanajivunia wewe huo ucheshi wako?
Yeah. Yaani cha kwanza ninachojivunia rafiki yangu asikwambie mtu, mwanangu pumzi si unajua tulipii. Yaani huo ndio ushindi wa kwanza duniani. Maana tungekuwa tunalipia pumzi bablai. Sijui. Ila talanta Mwenyezi Mungu katupatia, asante kwa baba na mama, lakini wa kwanza ni Mwenyezi Mungu. Ndio ambaye katupatia ya maujanja yote, tuna survive mpaka sasa hii. Tuko mazingira haya tunafanya movement. Tumeacha mazingira yetu, harakati zetu, tumekuja kutua huku kwa ndugu yetu Smaina kuja kumpa support kwa ajili ya pali yake ya Usandawefestival hii.
Yeah.
Umekuwa ukimsupport mara kwa mara last season hata sasa.
Jamaa.
Kwa nini Smaina na sio wengine?
Kwa sababu na yeye anajali na sisi inabidi tumjali Kinyamwezi. Hivyo yani, kwa sababu ukija ukiangalia sisi kwa kule home watuandai sana matamasha, ila matamasha yanaandaliwa sana tofauti na ukanda huu wa kwao. Kinyamwezi ana watu wake mwanangu. Huko katoka, kwa hiyo unasikia ile wanasema mtunza nini kwao?
Cheza kwa utunzi.
Mcheza kwao, mcheza kwao utunzwa. Kwa kweli huyu hapa mshikaji mwanangu yupo fresh kwenye mazingira yake ya msingi. Kwa hiyo mimi naweza nikatoa tu movement ya kusema kwamba sisi tumekuja kwa ajili ya kushow love na kuja kumsupport mshikaji anachokifanya, na kuingiza mpunga pia.
Yeah, kweli. Tumekuja kupiga kazi. Tupo kazini.
Tupo kazini, tumekuja kupiga kazi na kushow love na kuingiza.
Tunakubali. La mwisho Bigi kwako. Ni Dodoma kulikuwa kuna show za wasanii nyie binafsi mnaandaa nyingi sana.
Yeah.
Baadaye ikaja Dodoma Festival kwa ajili ya kusupport pia vipaji vya ndani.
Yeah.
Lakini sasa hivi hatuoni hizo jitihada za wasanii wetu wa ndani pale kusupport hivyo vitu. Ni wewe kama brother, kuna wasanii wengi sana wanakutazama kama jicho na mfano wa kuiga.
Yeah.
Lakini nini sasa hivi hata wewe mwenyewe pia hatukuoni ukifanya hizo harakati kama zamani ulikuwa unaenda sehemu mbalimbali vijijini kufanya show. Ni uchumi ama mziki au mzalishi kwa wingi ndio maana mnakosa nini kitu cha kuwapeleka mbele za watu?
Cha kwanza mimi naweza nikasema kwa upande wangu mimi, sijajua kwa wenzangu. Unajua mimi mwenyewe nilikaa muda mrefu sana sijaachia kazi yoyote zaidi ya zile collaboration ambazo nilikuwa nafanya na washikaji na nini. Ila na mimi ndo nitakuwa msanii wa kwanza kulanda vijiji vya kanda ya Dodoma kuliko msanii yoyote kutoka ukanda huu wa Dodoma.
Hata Zayumba.
Achana na Zayumba anaishia hapa kati. Mimi nimesafiri ukanda wote. Mimi nilikuwa spandi basi blaz. Na mimi nilikuwa msanii wa kwanza kumiliki mpira wa kunipeleka mazingira yote. Na mimi nilikuwa msanii wa kwanza kuita wasanii wakubwa waliokuwa na brand zao kwa kipindi kile, kuwapakia kwenda nao kutafuta mkate. Lakini game inaenda inafanyaje?
Inabadilika.
Inabadilika. Sasa hivi kuna mambo ya Spotify, yani
Mambo ya digital.
mziki huko kwenye digital nao. Mtu anaweza asifanye show Mr. Ngela. Mtu afanye show anatoa hit tu. Mtandaoni imetrend kashapata hela. Umeona game ilivyo change? Sasa hizi huwezi kumwambia mtu pale town center eti bwana kuna kiingilio buku tatu mlangoni au nini. Alipe, utaona anakuzingua.
Kweli.
Labda iandaliwe issue fulani ya mazingira ambayo tofauti kidogo. Ila tunachoshukuru kwamba media zinatulinda na zinatuweka sisi tunazidi kuwepo.